Now iko hivi, it's a sad morning today. Mi nimepigiwa simu na one of my friend, ni askari, akaniambia Mwichio waliua mtu wa bodaboda wakamtupa kwa mtaro na wakaenda na pikipiki. Sasa mi nataka tukuuliza hivi, ni sawa we unaua mtu maze, unanyang'anya, lakini swali langu tu ni simple, ni lazima uue bro, ama unaweza chukua tu kitu chako na kitu cha mtu na unaenda? Mbona usichukue tu na uende kuliko uue mtu? Mbona unamkatizia maisha? Ama unaogopa usipomuua watatrack pikipiki wapate? Na nyinyi wacha niwaulize, nimekuwa nikiuliza nai kitu, kwani hizi kampuni zenye zinapeana pikipiki, hawa watu hawezi trace hizi pikipiki na wazipate? Ama ni deal huwa nao watu? Because mimi nimeshangaa, I've never seen ama I've never heard ati ile mtu ameuawa na pikipiki, pikipiki imepatikana. Ah, bwana, vijana wetu Rwanda wanakufa sana bwana. This story is now irritating. Hii story sasa inaenda vibaya. Si tunapoteza vijana wetu each and every time Rwanda. Crime iko Rwanda juu sana. Sasa sijui ni hawa vijana wetu wa Rwanda wanauana wenyewe kwa wenyewe ama ni hawa vijana wametoka mbali wanakuja kuishi Rwanda ndio wanaua vijana wetu. Miki hii ndio kuna mtu utatanishi kidogo. But I hope DCI wanafanya kazi because hii ni tabia mbaya. Mwicho tena mnaua kijana, mnanyang'anya pikipiki. Sasa alafu umechukua mtu umemnyang'anya pikipiki. Ni saa pikipiki itakusaidia, haitakusaidia sana. Utauza 20,000, 30,000. Alafu ukishauza si kesho utaenda kuua mwingine. Na nikuulize boy child, we mwenye unaua, do you think utaua kesho, kesho, leo, kesho, kesho kuta mtoto mtondogo? Do you think utakuwa unaua hivyo? Boss, siku yako itakufika na we unajua maskini ni nani? Boss, maskini hutandika. Hey, wewe enda cheza na maskini. Maskini ni mtu kama mimi. Mimi ukiniibia nikikushika, huwa ninapiga kushinda hata venye huwa napiga nyoka. Acha nikwambie, hii tabia mnafanya boy chali, wachaneni nayo. Ni sawa, crime zinafanyika kivingine, lakini sasa si lazima uwe mtu. Na pia crime haiwezi lipa. Hakuna venye, hakuna umaisikia mtu anafanya crime na crime imemlipa. Wachana na crime boy child. Crime haiwezi kukusaidia. Crime itakupatia whatever we call liquid cash leo, kesho na kesho kutwa, lakini kimaisha utajijengaje boy child? Na si unajua pesa za wizi huwa zikai. Pesa za wizi hazikai hata ufanye nini. Pesa za wizi hazikai. Pesa za wizi hata ufanye nini, pesa za wizi hazikai. We utaishi ukiteseka, ukilia, umerogwa. Mamako atakuombea, babako atakuombea, lakini you can't succeed bro, because damu ya watu wenye umeangusha chini, familia zao zinakulia. Yule mtu ambaye umeua, familia yake bado inakupigia nduru. Watoto wake wenye umeua baba yao ama mama yao bado wanakupigia kelele. Boy child, wachana na crime. Crime haiwezi kukulipa. Crime itafanya utateseka. Wacha kuua vijana wetu baba. Vijana wetu wanajituma, mtu wangu. Mtu anajikaza analipwa 5000 mwisho wa mwezi ama 15,000. Mtu anasave kila mwisho wa mwezi 5000 5000 for miaka 2 amenunua pikipiki yake. Unaenda unaua mtoto wenyewe, unaacha familia yake inalalamika, mamake labda ndio kijana alikuwa tegemeo kwa familia, mamake atakaje, babake atakaje. Jamani, tuachane na crime. Crime doesn't pay. Mimi niko na experience ya hizi vitu nawaambia. Mimi nimeona vijana wengi wakitesekea huku nje sana. Imagine unapata kijana anatumika ende uwe enda ua, just go and kill. Unapewa 1000 unaambiwa enda ua, ama leo nataka pikipiki mbili, ama leo nataka simu tatu, ama leo nataka laptop tano. We unaenda unaua mtu kwa kichwa ya dhamana shilingi less than 200,000. Unapoteza, mtu anapoteza maisha sababu yako. Nikuulize boychild, wewe wakati unaua unaenda kulala, how do you sleep? We unalalaje? Siku yako itafika bocha na hautafurahia. Your days are numbered. Wacha nikwambie, mimi unaweza nifanyia ubaya na ninyamaze, lakini aliye juu Mungu, Mungu aliyekuleta kwa hii dunia atakupiga kiboko, hautaamini. Wacha usikue mtu wa kufurahia watu wanakulialia. Usikubali watu wakulie sana. Katika maisha huwezi enda pahali. Jaribu kufuata tanakali na misemo za Biblia. Kwa nini unaua? Ni sawa vitu vyote vinavyofanyika duniani viko katika maandiko, lakini sasa kwa nini unaua? Maanake viko kwa maandiko na vimelaaniwa. You cannot kill someone's life, you cannot kill someone's integrity, alafu niambie wewe utaishi vizuri kwa hii dunia.
Utaishi, utakuwa unapata pesa leo, pesa inaenda kwa ugonjwa. Unapata ile pesa leo, unasikia mtoto amefanya nini. Unapata pesa leo, unasikia askari amekushika. You can't succeed in life kama we unashinda unanyang'anya, unanyanyasa watoto wa watu. Hii tu mama akilia, mama analia, anapiga tumbo, "Martin mtoto wangu wamekuua, Martin mtoto wangu wamekumaliza." Hautakuwa na amani. Me, I'm telling you. Ukiuliza mzazi, tumbo inayozaa ndio huwa na uchungu zaidi. Wacha nikwambie, tumbo inayozaa ndio huwa na uchungu zaidi. Mimi nimeishi nikiwaambia each and every time, wachaneni na crime, wachani na crime. Napata DM nyingi, unasikia, "Boy bro, ni aje?" Unaambia vijana vizuri, hata kama mimi nilikuwa na nia ya kuiba, mazee siwezi iba. Sasa hiyo zote DM mnajaza na ma appointment, lakini you don't follow whatever I'm saying. That's not good, boy child. Hii wizi ya ndogo ndogo haiwezi wapeleka pahali. You'll just suffer for nothing, bro. Utashikwa na askari, utaenda jela. Mazee, utashikwa na mob, utauawa. Hii tabia mnashinda mnauaua watu hawa. Haya, nyinyi uweni kabisa, lakini siku yenu Mungu ameipanga, siku yenu Mungu ameitengeneza. Na mimi Martin, as long as niko hapa kwa duniani, mazee, mimi itabidi tu nitaangalia. I'm telling you the reality. Hamwezi shinda mnaua watu. Why are you killing? Sasa mwenzenu amefanya nini? Mwicho tena mnaua, mnanyang'anya pikipiki, then you run up with the motorbike. Sasa pikipiki kwani ni shilingi ngapi, ndugu yangu? How much is the motorbike, mtu wangu? Anyway, wacha tuombeane.